Yes, once again tunakutana tena ndani ya Bongo TV kokote pale ulipo, kubwa zaidi usiache kusubscribe katika chaneli hii ili mradi uweze kuwa kwanza kabisa kupata taarifa kemkem za kimichezo pamoja na kiburudani. Na wakati wote utakuwa nami Mwanaisha Lukali, wengi wanapenda kuniita Mwana High Quality, mtoto wa madam. Bye. Tahakikisha nakusogezea stori mbalimbali zinazomake headline katika mitandao ya kijamii hususan katika mtandao wa Instagram. Na siku hii ya leo bwana, stori kubwa ni kuhusiana na Chuchu Hans. Ni star na mtayarishaji wa filamu hapa nchini Tanzania ambaye kwa sasa atamba na tamthilia yake mpya ya Jeraha. Chuchu Hans amefunguka jinsi alivyopata wakati mgumu kumpata baba mtoto wake ambaye naye ni mwigizaji na mtayarishaji mwenzio wa filamu, yani hapa anamzungumzia Rey Kigosi, ili aweze kushiriki kwenye tamthilia yake hiyo. Mwanamama huyo amesema kuwa kwa sasa yeye na Rey wanalea mtoto wao na zinapotokea kazi basi hushirikiana kwa pamoja kwa kuwa wote wanafanya kazi za aina moja. Chuchu Hans amesema hayo wakati alipokuwa anawafutulisha watoto pamoja na wadau mbalimbali hapa jijini Dar es Salaam. Na Chuchu Hans amekazia kwamba yeye na Rey hivi sasa bado tu wanahusika kuhusiana na masuala mazima ya kulea mtoto wao, yani wanamlea mtoto wao kwa pamoja, lakini hawana ukaribu wowote na sio wapenzi tena kama hapo awali watu walivyokuwa wanasema Chuchu Hans na Rey ni mtu na mume wake, lakini Chuchu Hans amekana kwamba wao na Rey hivi sasa wametengana. Na hivi karibuni bwana Chuchu Hans aliweza kufungua ama kufanya uzinduzi wa tamthilia yake mpya inayokwenda kwa jina la Jeraha, inaonyeshwa katika kituo kimoja hivi hapa nchini cha TV. Na tamthilia kusema kweli ni nzuri na inafanya vizuri sokoni, watu wengi wameonekana kuvutiwa nayo, kuipenda mule ndani. Kuna mastaa wengi ambao wameweza kuigiza kama kina Tea, wasanii wa zamani hapo, yeye Rey Kigosi pamoja na wasanii wengi kaza wa kadhalika. Basi kokote pale ulipo usiache kusubscribe katika channel hii. Wakati wote ulikuwa nami Mwanaisha Rukari, wengi wanapenda kuniita Mwana High Quality, mtoto wa madam. Kwa siku hii ya leo mimi niseme I'm done for today. Tukutane tena hapo baadaye muda na wakati kama huu wa leo kwa ajili ya Story Mob na